Wetu wa tarehe 5 ya mwezi wa 11 kunako dimba la Benjamin Mkapa. Simba Sports Club tumekuwa na mwendelezo wa matukio mbalimbali ya Kitanzania, matukio mbalimbali ya Kisimba, matukio ambayo yanatuweka karibu na jamii. Na leo kuelekea katika mechi hii tumekuja tena hapa Temeke Mikoroshini kwa dada yetu Fetete kuja kudumisha umoja ambao Simba Sports Club tumeurithi kutoka zamani kupitia falsafa nzima ya nguvu moja. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wana Lunyas, Jumapili tuna kazi moja tu. Tuna kazi ya kwenda kumnyoa mtu kunako dimba la Benjamin Mkapa. Na kama kuna mwana Yanga amekula biriani letu hii leo, basi Jumapili tuna kazi ya kwenda kumtapisha. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tujiandae tunavyoweza. Tarehe 5 kila mwana Simba ana jukumu la kuamkia uwanja Benjamin Mkapa. Kila mtu anunue tiketi yake, kila mtu aandae jezi yake, tena jezi nyekundu, yaani ni jezi maalum ya machinjio ya kwenda kumpelekea moto mtu siku ya tarehe 5. Simba tumejiandaa vizuri, tumejiandaa sawasawa, na tunasema ya kwamba tunakwenda kuishia pale pale, tunakwenda kuanzia pale pale alipoishia Kibu Denis mgeni rasmi. Hatuna mashaka hata kidogo na mechi hii. Tumekuwa na mwendelezo mzuri msimu huu, tumekuwa na matokeo mazuri msimu huu, tumekuwa na matokeo mazuri dhidi ya mpinzani wetu, tumeshamfunga sana, na tarehe 5 tunakwenda kufanya vile vile ambavyo tumezoea kufanya siku zote, kwenda kumfunga mtu wetu.
Yanga maneno yao wache waongee, baba muda ukifika watachana. Yebo yebo maneno yao wache waongee, nasema muda ukifika watachana. Yebo yebo maneno yao wache waongee, nasema muda ukifika watachana. Mchezo wa kuvimba vimba mkicheza na Simba.
Na bado. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, tutembee kifua mbele, tunakwenda kwenye mchezo huu tukiwa na confidence ya hali ya juu sana. Hakuna timu ya kutusumbua Tanzania hii, hakuna timu ya kututisha Tanzania hii, hakuna timu ya kuihofia Tanzania hii. Timu zote zilizopo katika ardhi ya Tanzania ni timu ambazo tunazimudu, ni timu ambazo tuna uwezo wa kufanya chochote tunachokitaka dhidi yao, na tarehe 5 tunakwenda kufanya tunachokitaka sisi ambacho ni kuibuka na ushindi. Tumedhamiria msimu huu hatutadondosha alama hata moja katika michezo yetu. Tumeanza na tutamaliza hivyo.
Wana Simba wote tuungane, wana Simba wote tuungane. Haya nasema Jumapili tufunge, nasema Jumapili tuwafunge. Nakwambia baba tuwakomeshe jeuri yao, nasema baba tuwakomeshe jeuri yao. Wana Simba wote tuungane, wana Simba wote tuungane. Jamani yebo yebo tuwafunge. Haya nasema yebo yebo tuwafunge. Haya na kwamba baba tuwakomeshe jeuri yao, nasema baba tuwakomeshe jeuri yao. Mchezo wa kuvimba vimba mkicheza na Simba.
Lengo letu ni moja katika mchezo wa Jumapili, ni sisi Simba Sports Club mashabiki kuwa wengi uwanjani siku hiyo kuliko wapinzani wetu. Hii mechi ni ya kwetu sisi, kwa maana sisi ndio wenyeji wa huu mchezo na tunataka kuutawala huu mchezo kuanzia majukwaani mpaka kiwanjani. Kwa hiyo mwana Simba, hakikisha haukosi kwa namna yoyote ile mchezo wa tarehe 5. Yaani tunataka nusu na robo ya Benjamin Mkapa tuwe sisi mashabiki wa Simba, alafu theluthi ndogo itakayosalia kasehemu kadogo, yani katakako baki, ndio hiyo sehemu wakae mashabiki wa Yanga kwa ajili ya kulia pamoja, kuliwazana na kufarijiana.
Utamaduni wa kugawana uwanja nusu nusu tunataka tuufute kwenye mchezo huu. Sisi tunataka tuwe wengi. Kwenye mechi iliyopita ambao tulimpelekea pumzi ya moto ya goli 2, sisi tulikuwa wengi kuliko wao. Kwenye mechi ya Tanga Ali Salim akadaka penati 3, sisi tulikuwa wengi kuliko wao. Tunataka vivyo hivyo kwenye mechi ya tarehe 5, sisi tuwe wengi kuliko wao, kwa sababu sisi ndio wenye mchezo na sisi ndio timu ya maana hapa Tanzania.
Haya jamaa si mapenzi kwetu baba. Haya jamaa si mapenzi kwetu baba. Nikagope kaione Simba, Nikolasi nikagope kaione Simba, Nikolasi nikagope kaione Simba. Haya jamaa si mapenzi kwetu baba. Haya jamaa si mapenzi kwetu baba. Nikolasi nikagope kaione Simba, Nikolasi nikagope kaione Simba. Ucheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ndugu zanguni, nisiwachoshe sana, tumeshagonga biriani la dabi, tuko vizuri sasa, tuko sawa sawa sasa. Kilichosalia ni kimoja tu, ni mwanasimba kununua tiketi yako, kuandaa jezi yako. Tarehe 5 mapema tunaamkia Benjamin Mkapa, tunakwenda kumfiligisa mtu, tunamfanya vibaya. Baada hapo tunarejea katika maisha yetu ya kufurahi mwanzo mwisho. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana watu wana Simba. Asanteni. Ndugu zanguni, tutoe shukrani za dhati kabisa kwa dada yetu Fetete kwa kutukubalia ombi letu la yeye kuwa mwenyeji wa biriani la dabi la Kariakoo. Si kazi ndogo kupika mpunga wa kulisha Temeke mikoroshini nzima, lakini kwa mapenzi yake na Simba Sports Club amepambana tangu jana, na nyie mnajua biriani lina kazi nyingi. Tangu jana ameshinda jikoni, na hii leo watu wewe maiki imeanguka. Tangu jana ameshinda jikoni na leo ametoa biriani, watu wamekula, watu wameridhika, watu wameshiba. Kama hujashiba usijali, tarehe 5, tarehe 6 tutakuwa tena hapa kufurahia ushindi. Utakuja kushiba tarehe 6. Tumpe nafasi na yeye azungumze japo kidogo, kuwashukuru hasa majirani wake ambao wamemsaidia kwenye pilika pilika nzima na wale wote ambao wamejumuika nasi kwenye shughuli. Ni watu, imagine angepika hapa sinia ngapi? Nani umepika nani ngapi? Sufuria ngapi?
Sufuria 5.
Sufuria 5 na ndogo zenyewe hizo hizo. Ya Mungu mengi. Karibu.
Habari zenu jamani. Habari zenu wana Mikoroshini. Wana Simba mpo? Simba! Simba! Nasemaje? Tukutane hapo Jumapili tarehe 5 hapo, kama kawaida ya msemaji wetu alisema, wao wabaki wachache kwa ajili ya kuhuzunika na kuliwazana. Tunajua mzee nani yule alikuwa mgeni rasmi, mambo yake tunayajua. Sasa tarehe 5 wanaonyesha advertise nyingine, yani bonge la surprise.